Bwana anakwenda kuinua wanawake kutoka kwenye nafasi ya kudharauliwa kwenda kwenye nafasi ya kuwa watu wa mguso.
from inferiority to influence. You are going to become very influential because the season has changed.
Mtakuwa watu wenye mguso mkubwa, maana majira yameshabadilishwa.
God created a woman in the right season for the right purpose.
Mungu alimuumba mwanamke katika majira sahihi kwa ajili ya kusudi sahihi.
And in this season, God has been watching the woman.
Na katika majira haya Mungu amekuwa anamwangalia mwanamke,
But in the season that we are going into, there is going to be a radical change
lakini majira tunayoendea kuna kwenda kuwa na badiliko la ghafla
where people will be asking, how did she go there?
ambapo watu watajiuliza, Amefikaje pale mwanamke yule?
Because God remains to be God.
Maana Mungu anabaki kuwa Mungu
And his principles unchangeable.
na kanuni zake hazibadiliki.
He is going to do what he says he will do.
Atakwenda kutenda alilosema anatenda.
You are a destiny carrier.
Ninyi mmebeba.